Dunia sasa hivi inaendeshwa kiteknolojia zaidi na kila kitu kinakwenda na wakati. Na sasa hivi kama unataka kuuliza swali, sio lazima upate tabu, unaweza kuuliza hata AI kwenye simu yako ikakupatia majibu fresh tu kwa lugha yoyote ile ambayo wewe unahitaji na unaiweza kukufahamu zaidi. Kwa hiyo kifupi tunaweza kusema kwamba dunia ya kiteknolojia na ya kisasa zaidi. Sasa China tunafahamu ni bora na wako mbele zaidi kiteknolojia. Tumeona wakiwa wanatengeneza madaraja ya vioo marefu zaidi. Ukipita pale chini kama una imani ndogo ndogo aisee, inakuwa ngumu. Tumeona watu wengine wakiwa wanapata tabu. Sasa licha ya China kuwa bora zaidi na kutengeneza madaraja marefu, China bwana wamekuja na jua la bandia. Jaribu kufikiria jua la bandia inakuwaje. Kaa na mimi nikupitishe kwenye hii story. Sasa kama ulikuwa unafahamu, nchi ya China imeunda jua la kwanza la bandia duniani. Jua hilo la bandia linaweza kuangaza nchi yao nzima na kugeuza usiku kuwa mchana, japo bado wapo kwenye majaribio. Tayari wamejaribu mara mbili na limefanya kazi kikamilifu. Jua hilo la bandia huchomoza wakati wa machweo na kuzama wakati wa mapambazuko. Kupitia jua hilo la bandia, China inalenga kuboresha nguvu kazi yake, kwani saa za kazi nchini China sasa zinaongezeka kutoka saa 13 hadi masaa 24 kwa siku. Ni hatari kweli. Lakini kwa ripoti ya China kuzalisha takribani asilimia 32 ya uzalishaji wa viwanda duniani, na kwa jua hili la bandia wanakusudia kuongeza kiwango hicho hadi kufikia asilimia 70. Ina maana kiwango kimeongezeka kwa asilimia 40. Maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo chini ya sehemu ya comment, lakini kama huja subscribe, subscribe sasa hivi YouTube ya Millard Ayo kupata taarifa nyingine zaidi. Mimi naitwa Steve TZA.